KRG ameishiwa baba, na mimi ninaomba Wakenya wamwekee mkoba, wamchangie yule atakula kamba ama atapigwa pipe.
Hamna. Uongo mzee.
Shemi nakwambia KRG the Don kaishiwa kabisa.
Hana chochote.
Mara tatu nimetembea kwake. Mara ngapi? Tatu. Ya kwanza tulienda na mke wangu. Kapigwa auction. Mumwanzishie M-Pesa. Sisi tukasimama imara, tukasema kwamba ndugu, tunajua mapungufu na madhaifu. Mbona sisi tumepitia auction sisi wote? Kapigwa auction, anaishi Kiambu kwa nyumba ya one bedroom.
Hiyo tajiri yule.
Tafuta Mashpulu muulizie.
A few moments later.
KRG ana gari zake, ako sawa, ana hela. KRG hawezi kosa 300,000 kwa mfuko. KRG ni mtu ana pesa zake, ni mtu ako vizuri. Unaona hata amekaa kishelisheli na mtoto pointi, ako vizuri. YY ni nywele ngumu, ni adhon. YY ni nywele ngumu, utapimbanisha mtu mwenye nywele ngumu na nywele rahisi. Ule ni pointi, wewe umeona pointi mjinga ndugu yangu. Mapointi wanaamkanga kama wako na wakili mbegu mbili za nini za kishelisheli na huko zikiungana zinakuwa, alafu umezaliwa kichwa ya kwamba Bugando the Don. Buga! Buga! Sasa amefurahia kuona Buga. Kenya imesimama kuona Buga. Hapa hakuna mtu mwenye anaongea na hakuna siku ataiongea kwa sababu kuna msanii wa rais.
Msanii wa rais.